Wewe vipi leo? Mbona umekaa kama mvuvi anayengoja samaki wa angani?
Leo sitaki utoroke. Nikikufunga utanijibu ukweli.
Sikiliza Walker. Nyororo siku zote hufunga mwili na sio fikra.
Hebu niambie, umetoka Mombasa kweli?
Sikiliza wewe. Meli siku zote haiulizi bahari kama ina kina au ina mawimbi.
Wewe kila siku Mombasa, bahari na mawimbi. Unajibu jipya leo?
Wewe siku zote aliyoona mawimbi basi haogopi ndoo ya maji.
Basi leo nitakuuliza maswali ya ndio au hapana.
Sawa, nimekubali ili uniulize maswali, lakini tambua kitu kimoja. Kuwa swali likiwa fupi basi jibu huvaa koti.
Okay, sawa. Naomba nianze kukuuliza swali langu la mwanzo. Hivi wewe kweli unaitwa Ochu?
Sikiliza wewe, jina ni kivuli cha mwenye kulibeba.
Ila hujanijibu bado.
Mbona nimekujibu? Labda wewe tu hujanisikia.
Una pesa?
Leo kweli mzee umejipanga na maswali mengi. Lakini elewa kitu kimoja. Siku zote mfuko wenye kelele nyingi basi huwa hauna uzito.
Una nyumba?
Wewe, mbona ndege hulala kwenye tawi bila kulimiliki?
Una gari?
Sasa subiri ni kujibu jibu linalofurahisha. Siku zote miguu miwili ikikubaliana basi hata gari hupumzika.
Wewe unaona unanifunga funga tu. Hebu niambie sasa una nini?
Mimi bwana nina fumbo ambalo halibebwi kwa mkoba.
Sawa, basi nipe lo fumbo.
Sawa, basi subiri nikupatie. Hivi ni kitu gani chenye meno lakini hakili ugali?
Sasa mbona swali jepesi kabisa hilo? Hebu kaulize watoto wadogo. Jibu lake ni mamba na papa.
Wewe bwana, hapana, umekosa.
Sasa ni nini? Hem niambie wewe.
Angalia sasa. Hilo jibu lake ni msumeno.
Sawa, hilo nimekubali.
Sasa langu limeisha, kama umekubali, bado lako sasa.
Naomba unaeleze na swali langu la pili. Wewe ni tapeli au la?
Sawa. Lakini je, ukimwita kinyonga fundi wa rangi, umemtukana ama umemsifu?
Sasa hayo mambo gani tena?
Hemu jibu kwanza.
Mimi sijui.
Sasa kama umeshindwa hilo, utawezaje hili?
Yaani wewe kila siku unanigeuzia mimi maswali.
Wewe inatakiwa uelewe kitu kimoja basi, kuwa mtu ukikukwepa usifikirie maji yameisha.
Yaani wewe leo nimekuchoka kabisa.
Aha. Kuchoka ni ishara ya kuwa fumbo limeanza kufanya kazi.
Yaani ese wewe ni mtu wa ajabu sana.
Sasa wewe, ajabu si ndo baba wa kicheko?
Simama. Kesho nikikuona nitakuja na maswali 100.
Wewe usinitishe bwana, lete hata 1000. Fumbo moja tu ili naweza kumeza yote.
Hata mimi usinitishe. Kuna mtu anajua kukutafsiri, nikimfuata tu narudi na maswali kuliko niliyoenda nayo.
Basi sawa, kama ndiyo hivyo, na aliamini kama kila jibu lina maneno, basi ujue bado hajaanza kusoma kitabu chenye mafumbo. Mimi nikutakie uwe na siku njema tu bwana.
Mara hii lazima nikukomeshe.